Kuondolewa kwa shule za malezi ya watoto maarufu kama daycare ambazo hazijafuata vigezo na masharti ya serikali kumeelezwa kwamba kumesababisha wakina mama wajasiriamali kwenda na watoto wao kwenye maeneo yao ya biashara, jambo ambalo linadaiwa kudumaza malezi ya watoto hao. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba, Bwana Charles Timbuka, ameiambia Kurasa Leo kwamba wakina mama hao hapo awali walikuwa wakizitumia shule hizo kuwaacha watoto wakisoma mpaka wanaporudi kutoka kwenye biashara zao, lakini kwa sasa wanalazimika kwenda nao, jambo ambalo kimalezi ya mtoto si sahihi.
Ushauri wangu ni kwamba nilikuwa najaribu kuiomba wizara husika ambayo inadili na masuala haya ya shule za malezi ya watoto, ni kwamba tujaribu kuangalia na kuwalenga hasa wananchi wa hali ya chini, hasa kina mama ambao ni wajasiriamali ambao wao ndio muda mwingi wanakuwa na watoto. Ni namna gani tutumie njia za kuweza kuboresha hizi daycare ambazo tunazo sisi Uswahilini na kupea masharti ambayo yanaweza kuwa ni nafuu kuweza kuona namna gani za kamudu kukaa na watoto kwa muda ambao wazazi wao wanakuwa wanaenda kutafuta riziki kwa kipindi hicho.